Ni siku 6 baada ya kifo cha aliyekuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi na mipaka katika taifa la Kenya, mwenda zake Wafula Wanyonyi Chebukati. Tumeweza kulivalia njuga suala hili la kifo cha Chebukati, tukalipigia mbizi na kulizamia mzima mzima, tuweze kuingia ndani, tupasue mbarika na tuanike mtama peupe kuhusiana na hali halisi, ili mwananchi aweze kupata taarifa za ndani na aweze kumaisi mbivu na mbichi. Ni takriban miaka kadhaa iliyopita tangu kifo cha aliyekuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi nchini Kenya anayekwenda kwa jina Samuel Kivuitu kuweza kushuhudiwa katika taifa la Kenya. Mwaka 2007 ulioshuhudia machafuko baada ya uchaguzi ikawa ni historia mbovu na ya kuweza kutajika katika taifa la Kenya. Swali ni je, Wakenya hawakusoma kutokana na tatizo hili lililotukumba? Mwaka 2013 chini ya aliyekuwa mwenyekiti Isaac Hassan kukaweza kufanyika uchaguzi. Je, kuliweza kutokea masomo kuhusiana na jambo hili? Mwaka 2017 pia kukaweza kutokea uchaguzi katika taifa la Kenya. Uchaguzi wa mwaka 2017 uliweza kushuhudiwa chini ya aliyekuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi katika nchi ya taifa la Kenya, Wafula Wanyonyi Chebukati. Baada ya mwaka 2013 uchaguzi, kukaja mwaka 2017. Hapa uchaguzi mkuu ukawa ni baina ya aliyekuwa rais wa taifa hili Uhuru Muigai Kenyatta pamoja na aliyekuwa waziri wa upinzani Raila Odinga. Wafula Chebukati akawa ndiye mwenyekiti wa tume na uchaguzi katika taifa la Kenya, huku akiwa ana mtazamo mkuu na taifa la Kenya likiwa linamtegemea kweli kweli. Swali ni je, uchaguzi huu uliisha vipi? Uchaguzi huu ulionekana kuwa na dosari chungu nzima, huku mahakama kuu wakati huo ikiongozwa na jaji mkuu David Kenani Maraga wakionekana kufutilia mbali uchaguzi huu. Maswali mengi yakiipuka, vipi tume ya Wafula Chebukati iliweza kutenda kazi katika uchaguzi huo? Hapo Wakenya wakaandika chini. Uchaguzi uliofuatia mwaka 2022, Wakenya walikuwa na tumaini kuu, huku upinzani ukionekana kunawiri. Vivyo hivyo Wafula Chebukati akiwa miongoni mwa kamishena wengine wakionekana kufanya dosari kuu. Makamishena watatu wakajiondoa, huku Chebukati pamoja na mmoja wakiwa wanazalia tisti na kusema kwamba uchaguzi ulikuwa wa haki. Kizungumkuti kiliweza kuipuka pindi mahakama kuu ya taifa la Kenya ilipoamuru Chebukati aweze kufungua sava. Yote yalikuwa bure bilashi. Kufuatia haya, nchi na taifa la Kenya likaweka chuki mbele ya macho ya Chebukati. Swali ni je, ni kweli Chebukati alihusika katika ubatilifu wa uchaguzi? Kulingana na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali kama vile wakati huo USAID, Transparency International miongoni mwa mashirika mengine ya kibinafsi yaliweza kutaja uchaguzi huu kuwa uliokuwa na dosari. Cha kutia msumari wa moto kwenye kidonda na zaidi kupigilia msumari wa mwisho kwenye kaburi la dosari hii, makamishena watatu Wakiongozwa na Cherera wakasimama katika hoteli ya Serena na kukana waziwazi matokeo haya. Swali, je, wakati huo Wafula Chebukati yuko wapi? Kile unapaswa kujua msikilizaji na mtazamaji, Pekupeku za Kwetu tuliweza kugundua kwamba wakati wowote Wafula Chebukati alikuwa katika ukumbi wa Bomas katika rumu mojawapo akiwa peke yake kuwaza na kuwazua. Swali, je, Chebukati alikuwa anawaza nini? Marehemu Chebukati wakati huo alikuwa anafikiri kuhusu uchaguzi huu na labda namna ya kuweza kubatilisha. Iwapo kungekuwa na ukweli na usemi uliosemwa na washirika, kweli Chebukati angejitokeza kimasomaso. Haya yote yalizidi kupandisha joto katika nchi na taifa la Kenya, huku wale waliokuwa wakisimamia uchaguzi hususan kutoka upinzani wakionekana kuchemka sawasawa na fuso linapanda mlima. Aliyekuwa msimamizi wa uchaguzi usehemu ya Raila Odinga Kanchory akiwa anashirikiana na seneta wa Narok Olekina wakaonekana kuchemuka katika ukumbi wa Bomas, huku furugu zikionekana kuchacha, upinzani wakionekana kusukumana, kambi ya upinzani ikionekana kupinzana na William Ruto. Wakati huo kambi ya UDA ilionekana kuimarika baada ya Wafula Chebukati kuonekana kwamba ana kile cha kutabasamu kwao. Swali, je, wakati huo Wakenya wako wapi? Mwananchi, usisahau kwamba usiku wa kuamkia siku iliyofuata baada ya uchaguzi, vyombo vya habari vilikwisha tangaza tayari kwamba wamenyimwa haki na zaidi taarifa ya msingi kutoka kwa tume ya IEBC. Vyombo hivi tayari vikajiondoa, taswira kubwa kwa Wakenya kwamba mambo katika eneo la Bomas hayakuwa sawa. Marehemu Wafula Chebukati yuko kwenye chumba cha kwake pasipo kupeana taarifa kuhusu aswa ni nini kinazidi kuendelea. Baadaye kuliweza kusemekana kwamba baadhi ya ujumbe ambao wanapeana makamishena ulikuwa wa uongo. Hii yote ikifanyika, nchi na taifa linazidi kupanda na huku hasira zikizidi kuwapanda wa Kenya. Sawa sawa na uchaguzi wa mwaka 2017. Uchaguzi wa mwaka 2022 ukaonekana kuwa na dosari. Mwaka 2017 wakati wa uchaguzi alipotangaza Wafula Chebukati kwamba Uhuru Kenyatta ndiye mshindi, Mahakama Kuu ilibatilisha. Wakati huo akiwa Jaji Mkuu David Kenani Maraga wakishirikiana na jopo waliangusha na kusema uchaguzi huo ulishuhudiwa na dosari, hivyo basi uweze kurudiwa. Mambo haya hayakwenda vyema kwa nchi na taifa la Kenya, hususan upinzani, wakati huo ukiongozwa na Raila Amolo Odinga. Mwaka 2022 uchaguzi mkuu ulionekana kuwa na dosari vivyo hivyo sawasawa na mwaka 2017, huku Jaji Mkuu Martha Koome akionekana kusema kwamba upinzani uliweza kuleta kile walitaja hot air. Swali ni je, ujumbe huu ulifika vipi kwa Wakenya hususan wale waliokuwa upinzani? Baada ya kifo cha Wafula Wanyonyi Chebukati, sehemu na baadhi ya wananchi wa Kenya walionekana kuwa na furaha mbwito mbwito kama tasa aliyejifungua mwanaye wa kiume kwa ghafla. Kuanzia Mandera, Lamu, Lari Elwak, Kobo, Kotulo, Tarabat, Wajir, Samatar, Modogashe, Isiolo pamoja na Nairobi. Nchi na taifa ikasherekea kifo cha wiji aliyekuwa mume wa mtu na mume wa familia moja.
Wafula Chebukati atakumbukwa kwa mengi mwaka 2017, mwaka 2022. Swali ni je, kwa mjane anahisi vipi? Familia imeonekana kutoka bayana bini wazi na kuweza kutetea hatua aliyochukua babake. Hapa tunazidi kushuhudia visanga na vitimbi haswa katika utandawazi, huku vijana walioteseka chini ya usalama na ulinzi waliyekuwa rais wa taifa hili Uhuru Kenyatta pamoja na rais wa sasa William Samoei Ruto maarufu kama Gen Z wakiwa miongoni mwa waliosherekea zaidi. Isisaulike baada ya mwaka 2022, baada ya uchaguzi huu na Ruto kuonekana kushinda, mwenda zake na marehemu kwa sasa Wafula Wanyonyi Chebukati alizama kabisa na kusaulika, huku Wakenya wakiendelea kuipua maswali mbalimbali kuhusiana aliko na hatima ya kwake, na je, iwapo yuko alishwari. Majibu yaliweza kutoka kwa sehemu mbalimbali, huku kisio zikiwa kwamba Wafula Chebukati ni mgonjwa, wengine wakisema kwamba alisafiri Ulaya, wengine wakasema kwamba Wafula Chebukati ni mtu asiyependa mambo mengi. Usiku wa kuamkia tarehe 21 mwezi wa pili mwaka 2025, taifa la Kenya likapokea ujumbe kupitia kwa msemaji wa familia na washikadau wakubwa kwenye utandawazi kwamba Wafula Chebukati ameiaga dunia. Hili lilifuatia baada ya waandishi wa habari kuleta mwili wake kimasomaso wakiwa wanaelekea kwa chumba cha kuhifadhi maiti cha Lee. Swali je, Wafula aliugua ugonjwa upi? Na hivi mbona nchi na taifa haikujulisha kuhusiana na ugonjwa huu? Ama yale matamshi ya wananchi wa Kenya ndiyo yanazidi kumwandama Wafula Chebukati sawa na alipofanyika Samuel Kivuitu. Msikilizaji, usisahau kwamba Wafula Chebukati alikamilisha takriban miaka 2, miezi 2, siku 23 kabla ya kifo chake baada ya uchaguzi mkuu, sawia na mtangulizi wa kwake Samuel Kivuitu aliyemaliza takriban miaka 2, miezi 2, siku 23 kutokea kwa uchaguzi mkuu kisha akaiaga dunia. Swali ni je, ni nini cha kufananishwa kutokana na mawiji hawa wawili kuzimika? Ni nini haswa kiliweza kutokea baada ya hawa wawili kutoregesha fomu 34B? Huku Wakenya wakiwa wanatamaushwa na vifo vya mawiji hawa wawili, kunalo swali ambalo tunazidi kuuliza kama nchi na taifa. Je, ni nani atakayekuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi na mpaka katika taifa la Kenya? Ninalo jibu kama kwa mtazamaji na msikilizaji. Jibu hili ni yule atakayeteuliwa hawe ni mtu mwenye haki, mtenda ukweli na ambaye yuko tayari kufa kwa ajili ya haki na nchi na taifa. Mcha Mungu aliye na uwezo wa kutaja Biblia, Quran ama zaidi kuweza kuheshimu katiba ya nchi. Ikiwa kuna swali nchi na taifa linazidi kuuliza kuhusu kifo cha Chebukati, ni nini haswa kiliweza kutokea? Huku familia na hususan mjane akiwa anasubiria upasuaji wa mwili ili kubaini chanzo cha kifo chake. Sasa hivi Wakenya wako katika njia panda kufahamu ni nini kilichomaliza. Je, kunao mkono wa serikali uliohusika? Je, ama ni lahana kutokana na midomo mingi ya Wakenya iliyosimama kinyume na kutaja yaliyo mabovu?